Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Subra Media. Leo ni siku nyingine tulivu. Natumaini wewe ni mzima na mimi pia ni mzima, lakini leo hii nimekusafirisha moja kwa moja katika kijiji cha Mwananyamala ndani ya wilaya ya Nachingwea, na moja kwa moja nimeingia katika kitongoji cha Mtipula. Unapafahamu Mtipula? Na unajua nakwenda kukutana na nani? Lakini nisije nikakufungulia fumbo, naomba nikupeleke moja kwa moja kwa muhusika ambaye tumemtembelea ndani ya kijiji cha Mtipula, na si kwa maana nyingine ila ni kwa ajili ya kuendelea kupata masimulizi, mikasa kama ilivyo kawaida yetu. Tuelekee. Safari ndo kama hivi ilivyo. Naona unaangalia location za kijijini kabisa, location za watu ambao ni wakulima, watu ambao wanapumzika, wanapata muda wa kufanya mambo yao mengine, lakini tukaona sio mbaya tusikuletee maeneo ambayo yanapita magari tu, ama tusikuletee maeneo ambayo yanapita mapikipiki tu, tukaona tutembelee tuje kupata maneno kutoka kwa wazee wa busara. Na hii moja kwa moja tumekuja kuingia katika pande hizi ili tuweze kujipatia maujanja au tuendelee kujipatia chakula cha ubongo. Anayekuongozea kipindi hiki si mwingine ni mimi presenter mwenye njaa, ukipenda niite Kizito. Twende. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, nilikupa taarifa awali kwamba leo nipo katika kijiji cha Mwananyamala na moja kwa moja nimeingia katika kitongoji cha Mtipula, lakini nikaweka fumbo kwamba nakwenda kukutana na nani, sikukwambia, lakini moja kwa moja sasa nimefika sehemu husika na nikakukutanisha na muhusika ambaye atajitambulisha yeye ni nani na anajishughulisha na nini, lakini baada ya hapo atakwenda kutupatia chakula cha ubongo kwa ajili ya kukomaza afya ya akili. Karibu sana. Habari za sasa hivi?
Safi. Hali vipi?
Safi, mambo unasemaje?
Safi, naendeleaje?
Safi kabisa. Wewe usijali, hii mimi nakusaidia ili usije ukapata kazi ya kushikia.
Mambo. Sawa, haya, sawa. Safi sana. Nifikiri itakuwa nakamata mimi lakini kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Sawa, jambo.
Shikamoo. Sijambo.
Ehe.
Bana, karibu watazamaji wa Subra Media ndani ya kipindi cha Maisha Yangu.
Ndio.
Wanataka wakutambue wewe ni nani, kwa sababu wengine inawezekana wanakutambua lakini walio wengi hawakutambui.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwaambia wewe ni nani na umekuja kuwaletea nini, unataka kuwaelimisha juu ya nini, unataka kuwakumbusha juu ya nini, au una mkasa gani ambao umepitia katika maisha yako, utakuwa umetisha sana.
Ndio. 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 Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Said Ali Saidi, lakini maarufu mimi hii kata natambulika kwa jina la Gwatamala.
Ndio.
Mimi ni Gwatamala mzaliwa wa jiji hili na mkulia hapa hapa, sijasafiri kwenda sehemu za aina zozote.
Ndio.
Lakini nimeweza kumaliza shule ya msingi mwaka 1988, 89 na 90, nikaanza kuingia ushetani wa wazee vijijini. Nikaanza kula pombe za kuchuja, lakini nikaona hazinisaidii. Nikaanza kuingia pombe inaitwa mtambo wa pombe Moshi, lakini kwa jina inaitwa Gongo. Nikanywa sana, nikanywa sana kwa kutisha kwamba kunywa kwangu kulikwenda nilifikia kubobea mimi na kunywa nambari 1 na nambari 2. Lakini nilikwenda nilipata asali moja hivi. Baada ya mwaka na 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96 nilikaa ndani kwa ujeuri tu wa kufanya zoezi moja la kujifanya kuwa trafiki wakati nimelewa, kusimamisha gari la polisi na kuwauliza kwa nini nimejaza sana. Lakini nilipata msamaha kwa ajili natambulika sana, ilibidi nikatwe kibao au nifikishwe sehemu husika. Watu wakanilinda, lakini nikaona lile jambo ni dogo. Nikaanza kuendelea tu na kuleta ujeuri. Niliwahi kuleta tatizo moja kupigana na akina mama mmoja, nikamkata mpaka shanga, kakaa ndani wiki, lakini sikuwahi kwenda mahabusu, nilikomea hapa hapa mahabusu ya Luponda. Lakini mzee aliniambia, baba, unajua hii pombe unaitumia baadaye itakupa asili fulani, utapata matatizo. Lakini lile mimi sikulijali, mzee sikumsikia. Lakini mzee mate yake alikuwa mabaya. Mwaka 1900 2006 nilipata dharuba kali sana. Niliugua kwa kutisha, kwa kusifikana mji mzima, nikafikishwa hospitalini na watu wakawa wameandikia kabisa maji yalitekwa nini, Saidi amekufa. Yaani lakini ile asali yote ilitokea kwenye nini? Kwenye pombe. Lakini baadaye nikawa nimekumbuka kwamba kumbe usi ananiambia mzee ile pombe itakuwekea asili itaniletea matatizo. Nikaamua kusimama kuiacha ile pombe mwaka 1900 2006.
Ni mwaka 2006.
2006 nikaacha.
Sio mwaka 1900, 2000, mwaka 2006.
2006 nikaiacha ile pombe.
Ndugu mtazamaji, ni mwaka 2006.
Na sita nikaacha pombe.
2006, 2007, 2008 mambo yangu yakaanza kubadilika. Nikaanza kujishirikisha na mambo ya kijamii, kilimo sana na kushirikiana mambo ya chama nini na serikali, na ikawa imenithamini ikanipenda mpaka 2007, 2008 mpaka 2009, 2010. Watu wakanishawishi wakaniambia, bwana unatutosha sasa hivi unaweza kugombea uongozi wa aina yoyote. Nikagombea 2010 mwenyekiti wa kitongoji, nikapita.
Kitongoji kipi?
Kitongoji cha Mtipula kilicho ndani ya kijiji cha Mwananyamala, nikapita.
Sawa.
Nikaongoza, nikafika mpaka 2015, nikaongoza tena utawala wa Magufuli alipoingia madarakani, mimi ndio nipo napeperusha Chama cha Mapinduzi. Nikatembeza nikatembeza mpaka 2020. Lakini mwenyewe ninapolala na kukaa nikaona kumbe ila hali niliyekawa nayo nyuma ya ulevi mtu huwezi kupata thamani. Baada ya vile mimi nikawa mtu wa thamani sana. Thamani yake ikaanza mimi baada ya kuwa kiongozi, nikaanza kutegemewa na watu wengi na nikawa MC mpaka leo naendelea kwenye misiba. Kifo kinachotokea kijiji hiki kama mimi sipo, wanaulizana Sida yuko wapi? Na wakanikabidhi kuwa mwenyekiti wa vijana wa kufa na kuzikana vijiji vyote viwili, Ruponda na Mwananyamala, na kutunza zana, makapeti, ngwamba, sululu, vitu vyote navyo ndani humu na vinavyotumika kwenye matanga na kwenye misiba mote na mauludi kama leo niliyekuwepo. Na baadaye nikabahatika kusaminika na kupata heshima kubwa sana kwamba kupata cheo tena nimekosa kuvaa tu beli la FM na chingoa ya mashujaa ninalo ndani humu, kwamba ni mmoja wanapokuja watu watalii kutoka wapi kufanya nini, kupanda mlima Ilulu kwenda kutambikia kuomba, kama mimi sipo bado hawajafanyaje, hawajafanikiwa. Na kweli waliwahi kuja hapa tukacheza mchezo na watu kutoka Mbeya, kutoka Arusha, wapi, na afisa mipango Mnunduma aliyehamishiwa wapi Manispaa ya Mbeya, sasa hivi ndo anakofanyia kazi. Napanda mlima ule, wewe ukiwa na mimi nikikwambia tukae tukae, tutembee tutembee, ukinibisha wewe utapotea. Na kweli nimewapeleka watu wengi kwenda kujiombea, wengine wanaomba kazi, wanaofanya nini, wanapata kazi, wanapasa. Lakini mpaka leo mwenyewe kwenye akili zangu ninavyokaa na kuishi, nikatambua kabisa kwamba kumbe ulevi noma, kwamba ile hali niliyokuwa nayo nyuma ya kulewa sana pombe, yani ilinishinda thamani ya kuthaminika na watu na kupata heshima, kiasi kwamba baada nimeacha ile ulevi mpaka leo ndugu zangu mimi nina thamani na nina sifa sana kubwa. Naamini ndani ya wilaya hii au mkoa huu wa Lindi, ukienda sehemu husika ukiuliza Gwatamala, naamini watakuonyesha au watakwambia tunamkumbuka, tuliwahi kumuona. Na hata kwenye mitandao ukiwauliza wengine watakwambia Gwatamala tunamjua. Kwa maana mpaka leo, kwa maana mwenyewe naweza kujilizia na kuweza kufurahi. Kama wapo wenzangu wanaendelea na ulevi, mimi nilikuwa naomba waache ulevi, kwa sababu ulevi unakuharibu mtu nini, akili zako hazifanyi kazi. Na kiasi kwamba muda huo hata mwanamama aliweza kunitenga, kuniona mimi na ulevi wangu au fanyeje au nisaidie. Lakini baada nimeacha pombe mimi nikawa mtu wa kuaminika na kusaminika mpaka leo, naye mke nakaa naye hapa, si mchumba, mke, na wapo wa pembeni wanayetamani huyu ni muache ni wachukuao kwa hali yangu nilionayo. Kwa maana mimi natoa shukrani sana kwa nyinyi kuja kuchukua maelezo kwangu mimi yanayowesha ukumbusho wa kuonyesha kwamba nyuma hali niliyokuwa nayo na leo ni tofauti, na kumbe kwamba pombe si kitu kizuri. Pombe haijengi na inaharibu na inabomoa. Kiasi kwamba hali ile niliyokuwa nayo nyuma naamini mpaka leo mimi nisingekuwa hai. Naamini hata mwenyewe Mheshimiwa Ngoshi alikuja Mnelo kuniona, na hali niliyokuwa nayo na homa niliyokuwa nayo inayoanzia kwenye pombe, alinionea huruma sana, na alisema neno fulani nisilosahau, da brother, ukirudi utakunywa tena. Nilishindwa kumjibu, sikuwa nafahamu na sikuwa na nguvu, lakini wakati roho inasema unalouliza, nikirudi mimi pombe sitakunywa tena basi. Na kweli ile pombe mimi ikawa basi mpaka leo naendelea. Kwa maana natoa shukrani sana, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na malaika wangu na wale walioweza kuniombea niache pombe. Kiasi kwamba sasa hivi hali nilionayo ni mzuri, hapa nilivyo ni mtu wa heshima, ni kiongozi wa dini, mjumbe wa BAKWATA kata Waislamu kijiji Mwananyamala. Kwamba mikutano mikuu ya mashehe kutoka wilayani, kutoka mkoani, kutoka tarafani, mamusti, yani lazima tukutane na nani? Na mimi hapa. Na hapa nilivyo ni kiongozi wa dini, ninayeongoza viongozi wa dini walio kwenye kata hii kuanzia maimamu wote na maulama wote. Sasa je, kwa hali ile niliyokuwa nayo wakati ninakunywa, nitaweza kupata vyeo kama hivyo? Kwa maana ile natoa pongezi sana, natoa pongezi sana kwa kuja nyinyi kunichukua kutolea historia hii. Mwenye ufahamu atakayeniona na kunisikia, basi naamini kama alikuwa anakunywa pombe, hiyo pombe angaliacha. Kwa sababu hapa nilivyo mimi sinywi togwa, wala kitu cha aina chochote kile. Yaani naona nini, nikinywa tena kuingiza kimea nitakuwa narudia kama nyuma au nitakuwa naharibu mambo yangu. Kwa maana ile natoa shukrani hizo hapo kwa dhati sana. Na mimi hapa mama watoto yuko kazini, narudi kuzika Luponda yule kijana aliyeweza kuchomwa kisu. Tayari nimemalizia kule kushuhudia na kuwa MC, na nimerudi kuingia Mwananyamala tulivyozika jana. Nimesimamia matanga tayari watu wamekula, narudi hapa nyumbani nafika. Na naamini kabisa kwa hali nilionayo, kwa mazingira ya nyuma niliyokuwa nayo ya ulevi wangu usiyefaa, mimi naamini nisingewekewa samani. Kwa maana ile mimi natoa shukrani sana, shukrani dhati sana kwa nyinyi mliokuja kunichukua hivi. Naomba nendeni, rusheni kwenye mitandao na watoleeni wenzangu na vijana wengine wanaendelea ulevi. Ulevi huwa haufai. Ukiwa mlevi huna heshima nyumbani na huna thamani ya aina yoyote ile.
Ndugu mtazamaji wa Subra Media, niliyekuahidi kuwa nakuletea nafikiri umemfahamu, maarufu anaitwa Gwatamala.
Naam.
Ni moja kati ya watu maarufu sana ndani ya wilaya ya Nachingwea na ndani ya kata ya Ruponda. Lakini tumesikiliza mambo kadha wa kadha aliyozungumzia katika maisha yake ya nyuma, kipindi ambacho ameanza kutumia pombe mpaka hapa alipo leo. Ila mimi nina maswali yasiyopungua 4. Nataka niulize maswali kwa faida yangu mimi ambaye nasikiliza mkasa huu kwa mara ya kwanza, na kwa faida ya wewe ambaye unafuatilia kipindi cha maisha yangu ndani ya Subra Media. Swali la kwanza, Gwatamala,
Naam.
ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau, yani katika maisha yako ya ulevi, tukio gani ambalo ulilifanya na huwezi kulisahau na kufanya leo ukumbuke kwamba lile tukio lile? Hapana. Ni tukio lipi?
Tukio kubwa siwezi kulisahau, yapo kama mawili matatu.
Sio mbaya.
Moja la kwanza, niliwahi kufanya uhalifu kwenye kilabu kimoja Muhimbili kwa Lai. Nilivunja vunja maganda ya zabibu yote na kutaka kuchoma kibanda kile moto cha kilabu. Hapo nilipigwa mwanzi na mtu mmoja hapo. Nilishona wilaya na Nachingwea nyuzi 7 bila ganzi. Hapo baadaye nikawa nimelia sana, nikaona da, kumbe hii pombe mimi inataka kuniweka pabaya.
Tukio lingine?
Tukio lingine la pili, niliwahi kufanya uhalifu nyumbani hapa. Bibi mmoja alinipa kazi ya kujenga ua, akaniletea uhuni wakati kumbe nimelewa. Akatikisa akasema, hivi ndio vya kutengeneza wanaume? Nikavunja, nikakatakata na kuchoma moto hadharani na kusimama na panga mkononi. Nikaonyesha kama mimi muuaji, nikatakiwa nikamatwe na migambo, akanishindwa, akamkamata mama. Nikafika kwa hakimu Kwilombe Luponda mjini, nikamrudisha mama, nikaweza kuongea na hakimu akanisame, akanipa kuwa msimamizi wa mikumi nyumbani kwake inayofanyika ya pombe huko Kaulu.
Sawa. Umeshamaliza?
Tukio la pili, la tatu, niliwahi kufanya ugaidi moja nyumbani hapa.
La tatu.
Nimelewa, nikaenda huko nikarudi, nikafika nyumba yangu haikuwa kama ya bati kama niliyofunika, ilikuwa ya biwi. Ni mwenyewe nilipokuwa nzima nilijiuliza, nimerogwa au vipi? Niliingia ndani na kuipiga yule nyumba moto, na nikiwa ndani mule na nyumba inawaka.
Wewe ukiwa wapi?
Shemeji akaja akapiga teke mlango akaingia, akanikuta nimekaa nimeloa jasho na nyumba inaungua.